Naam, suala nyingine linasema, naomba kujua sala ya usiku unaweza kuisali saa ngapi ikiwa nitaiweka witri mwisho? Jawabu ni kwamba sala ya usiku au sala ya qiyamul layl kama inavyojulikana au ya tahajjudi ni hiyo hiyo, inaanza mara baada ya kumalizika sala ya Isha. Baada tu ya kusali sala ya Isha, mtu anaweza kusali qiyamul layl au salati tahajjud, lakini kila ukiichelewesha ukaisali katika thuluthi ya mwisho ya usiku, basi hiyo ndiyo inakuwa ina fadhila zaidi, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wallati yanamuna anha hiya afdal, yani ile ambayo aliwakuta wanasali tarawih akasema hawa wakishasali wanakwenda kulala, ile ambayo wao wanalala hawaamki kuisali ina fadhila zaidi, yani sala ya tahajjud ina fadhila zaidi kuliko sala ya tarawih. Kwa hivyo ikiwa mtu amesali tarawih bila shaka akapata fadhila, madam kasali na jamaa, yani kuhuisha ile yani kielelezo cha Uislamu, na kama kaamua kuchelewesha witri, basi vizuri aisali katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Na kuijua thuluthi ya mwisho ya usiku hapana ugumu, ni wepesi kabisa. Nao ni kwamba unaangalia kuanzia jua lilipozama ndio usiku unaanza mpaka alfajiri inapochomoza ndio usiku unakuwa umemalizika. Ni masaa mangapi baina kuzama jua na kuchomoza alfajiri? Ukishajua ni masaa mangapi, basi yagawe kwa tatu. Ukiyagawa kwa tatu, kwa hivyo ile yani sehemu ya mwisho, yani masaa yani ya mwisho, yani thuluthi ya mwisho, baada umegawa sehemu tatu, ile sehemu ya mwisho ile ndiyo thuluthi ya mwisho ya usiku. Hiyo ndio wakati ambao una fadhila zaidi, kwa sababu ni wakati ambao kama ilivyokuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua. Ni wakati ambao unadhaniwa kwamba mtu atapokewa dua yake na kurufaishwa daraja zake na kupata lile ambalo anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale ambao wanamuomba maghfira katika usiku huo wa sahar, yani usiku wa thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa hivyo ikiwa mtu ataichelewesha katika wakati huo witri ni bora zaidi, lakini vile vile nafaa kuisali pamoja na jamaa ile witri, halafu usiku akasali qiyamul layl peke yake bila kuirudia tena witri. Wallahu.